أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين سيما بقية الله في الأرضين محمد ابن الحسن صلوات الله وسلامه عليه. اللهم صل على محمد وعلى محمد.
محمد.
حسن الخلق. حسن الخلق هو حالة نفسية تبعث على حسن معاشرة الناس ومجاملتهم بالبشاشة وطيب القول ولطف المدارات، كما عرفه الإمام الصادق عليه السلام حين اللهم صل على محمد وعلى محمد حينما سئل عن حده فقال: تلين جناحك وتطيب كلامك وتلقى أخاك ببشر حسن. Katika darasa yetu hii ya kwanza ya tabia za Ahlul Bait alayhimus salam, ambapo ni kitabu cha muandishi anaitwa Said Muhammad Mahdi Sadr, baada ya kutanguliza utangulizi wa tabia njema, tukasema kwamba tabia njema au ilmu al-akhlaq ni ilmu ambayo inasoma vitu viwili. Kitu cha kwanza, ilmu hii inasoma mambo mema na mambo mazuri, na kumtaka mtu apambike na mambo mazuri, apambike na tabia nzuri. Na tukasema kwamba mafanikio ya vijana, mafanikio ya wanadamu na hususan tulabul ilmi, wanafunzi, yako katika tabia njema, na kwamba tabia njema na tabia nzuri zitakapokosekana, basi mustakbal na future ya kijana itakuwa hatarini na haitokuwa nzuri. La pili, tukasema ilmu hii inamsomesha mtu mambo mabaya ili ayakimbie na ayaache. Inamsomesha mtu kwamba uongo ni haramu ili aukimbie. Ilmu hii inamsomesha kijana kwamba akiwa na tabia ya kuzungumza urongo, ajue uko mbele atakuja pewa jina aitwe tapeli, na jina hilo si vizuri aitwe kijana. Ilmu hii inasomesha kuinamisha macho, inasomesha ya kwamba wizi ni jambo halifai na kwamba ni mambo ya kuachwa. Katika darsa yetu ya leo, mwanzo wa jambo ambalo tumeanza nalo katika tabia za Ahlul Bait katika kitabu hiki Kinachoitwa tabia za Ahlulbayt alayhimussalam. Tabia za Ahlulbayt alayhimussalam ni taarifu na maelezo ya tabia. Tunaposema tabia nzuri, maana yake ni halatun nafsiya, ni hali ya kinafsi, ni hali ya kisaikolojia ambayo inampelekea mtu kukaa vizuri na watu. Ala husni muasharati nnas, inapelekea mtu aweze kukaa vizuri na watu. Tabia njema zina tabia ya kumfanya mtu anaweza kukaa na mtu yoyote. Ukitaka umwangalie mtu kwamba anazo tabia za Kiislamu, anazo tabia za Mtume, muangalie pale anapoishi yeye na watu wanaoishi nao. Al-Imamu Al-Khomeini Al-Azim qaddasallahu asrarahu zakiya, mtu huyu mkubwa na mzito, alipokuwa yuko mahamishoni Ufaransa, Shaha wa Irani amemfukuza, yuko Ufaransa katika nchi ya wazungu. Angalia husnul muashara. Said Mahdi Sadr anasema akhlaq, tabia nzuri ni halatun nafsiyatun tab'athu ala husni muasharati nnas, inampelekea mtu aweze kukaa vizuri na watu. Imam al-Khomeini yuko katika nchi ya Ufaransa, inaingia Idu Milad, Christmas, siku ya Christmas. Wakristo wanasherehekea siku ya kuzaliwa Nabii Isa, wenyewe wanamuita Yesu au Jesus. Al-Imam al-Khomeini anataka akae vizuri na majirani zake wazungu. Anauliza ni kitu gani, zawadi gani tunaweza kuwapelekea wazungu ili tukae nao vizuri? Anaambiwa hawa wapelekee maua, flowers, flower. Imamu anachukua maua anawapa watu wazungu majirani zake kusherehekea na yeye Idu Milad, Christmas. Kwa nini Wafaransa wasimpende Khomeini? Kwa nini majirani wa Khomeini wasimuheshimu? Kwa nini? Kwa sababu tabia nzuri zinampelekea mtu kukaa vizuri na watu. Husni muasharati nnas, unaingiana na watu kwa bashasha, kwa furaha. Raha iliyoje wewe kama bosi unapoamka asubuhi, unapoingia kwenye ofisi yako, hauwapiti wafanyakazi wako hivi hivi, la. Kila mfanyakazi unayempita unamtolea salamu, asalamu alaik, habari za asubuhi, umeamkaje? Hebu nadhania wale wafanyakazi kitu gani watakuwa nacho ndani ya mioyo yao. Tutakuja kuelezea baadaye kwamba mafanikio makubwa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, yalikuwa yanatokea kwenye tabia nzuri, mpaka Mtume akajulikana mbele za makafiri, mbele za mushirikina waabudu masanamu, waabudu Lata na Uzza na Manata na Nasra, ya kwamba Mtume ni sadiqun aminun, ni mkweli mwaminifu. Bashasha. Waangalieni wanasiasa wanapotafuta kura katika jamii, siku zote hawatusalimii mabarabarani, wamefunga vioo vyeusi kwenye magari yao.
Lakini siku wanapotaka kura wanafanyaje? Hawakai kwenye magari yao, wanajitokeza nje, na wanapotupitia kwenye magurupu wanatupia mkono, na wanapoona wazee wanaondoka wanakwenda kuambia baba shikamoo, anamuita baba, baba shikamoo, mama shikamoni. Kitendo cha kiongozi kutabasamu, kucheka na kumwambia shikamoo baba, lazima kura yako aichukue tu. Sasa ametumia kitu gani? Kilichomfanya ni kitu kinachoitwa husnul khuluq, ni kitu kinachoitwa tabia njema. Tabia njema ni kitu kikubwa na ni kitu kizito. Tibil qaul, maneno mazuri, maneno ya kufurahisha, maneno ya kufanya roho ya mwenzako itulie. Mwenzako anakuambia nipe kalamu, nipe kitabu, uko mbali na kitabu, huwezi kujibu, huwezi kumwambia sawa, huwezi kumpa. Unachokifanya unamjibu majibu mazuri tu, bwana asante, lakini kiko mbali sana kidogo. Kitu gani utakuwa umetia ndani ya moyo wa mwenzako? Kullu ma'rufin sadaqa, kila jambo jema ni sadaka. Jambo lolote zuri unalolifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakulipa. Kama vile ambavyo unapozungumza maneno mabaya, unapozungumza fuhshi, maneno machafu ambayo hayazungumzwi katika jamii, lakini unapata madhambi. Unapotamka maneno machafu ambayo ni aibu katika jamii kuzungumzwa, unapata madhambi. Wala aksu, unapojitahidi mdomo wako ukatoa maneno safi, hautoi maneno machafu, hautoi maneno ya fuhshi, maneno mabaya, haumtukani mtu. La takunu sababin. Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
msiwe ni watu ambao ndimi zenu za kutukana tukana ovyo, we kazi yako ni kutukana. La takunu sababin, msiwe na sifa hiyo, kwa sababu kumtukana Muislamu ni kitu kibaya. Kwa hiyo maneno mazuri yanayotoka kwenye kinywa chako, maneno hayo ujue ndugu yangu ya kwamba unalipwa kama vile ulivyotoa sadaka. Lutfil mudarat, hikma za kuishi na watu. Nimezungumza zaidi ya mara moja ya kwamba sio dini ya Kiislamu inayomtaka Muislamu aonyeshe ya kwamba moyo wake ni msusuavu kwa mwenzake. Walau kunta fadha ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik, lau ungekuwa ni mtu mwenye roho mbaya, moyo mkali, ha? Hakuna mtu anaweza kukuambia we kazi yako ni kupiga tu, hao watu wote wangekukimbia. Namna ya mbinu ya kuishi na watu. Na maneno haya au definition hii ya tabia nzuri ndiyo maneno aliyoyasema al-Imamu Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
ya kwamba tabia nzuri, upole, maneno mazuri, talqa akhaka bibishrin hasan, unapokutana na mtu unamuonyesha furaha, hata kama unayo ya kwako makubwa yanayokusibu. Na ndiyo maana mtu anapojitahidi akafikia kiwango hicho, akafikia neno linalotoka kwenye kinywa chake neno zuri, neno safi, akafikia anao uwezo wa kukaa na watu vizuri, anao uwezo wa kuingiliana na watu, anasemeshana na watu, tunasema kwamba mtu huyo ndiyo anakwenda kwenye uwanadamu na kwenye utu. Ayatullahi al-Udhma Al-Sheikh al-Kabir Al-Sheikh al-Ansari rahmatullahi ta'ala alayhi ni katika mashekhe wetu wakubwa. Sheikh al-Ansari yeye kabla ya kufa Ayatullah An-Najafi sahibu al-Jawahir, yeye ndiyo alikuwa amelengwa kwamba atakuwa ni kiongozi wa Waislamu duniani, kiongozi wa Mashia duniani. Kabla ya kufa Ayatullah Najafi, akawa Sheikh al-Ansari rahmatullahi alayhi katika wachamungu wakubwa na maulama wakubwa. Anaondoka nyumbani, anakwenda kwenye kaburi na marqad ya Maulaya Abil Fadhl al-Abbas, anatawassal na kulia, anamuomba Mungu kwamba na yeye awe mtu. Angalia virozo hivyo, eh? Anamuomba Mungu na yeye awe nini? Awe mtu. Ni shekhe mkubwa, lakini anatawassal kwamba na yeye awe mtu. Tajruba imeonyesha ya kwamba watu wote ambao wamekuwa na tabia ya tabia njema na kukaa na vizuri na watu, miisho yao inakuwa ni mizuri. Miisho yao inakuwa ni mizuri. Tarikhi imethibitisha kwamba mtu hata awe na swala tano, ni mfano mzuri tu, wanaotoka vijijini hususan kule, inawezekana kuna kijiji kuna mzee swala tano hazimwachi, hazimpiti, bali analala msikitini, lakini kijiji kizima kinasema huyu mzee ni mwanga. Sawa sawa, huyu mzee ni mwanga, lakini haachi hata swala moja na analala msikitini. Kwa nini huyu mzee apambwe ni maneno mabaya na maneno machafu? Kuna mwingine huenda swala zake ni za mkato mkato, mara alasiri ameonekana, magharibi hayupo, adhuhuri ameonekana, isha hayupo, lakini ana sifa moja, anakaa na watu vizuri, anakaa na jamii vizuri. Miisho ya hawa wawili itakuwa tofauti. Huyu aliyekuwa na swala za mkato mkato atakwenda mbele za haki, lakini watu watamtaja na kumridhia. Yule aliyekuwa swala tano analala msikitini anaambiwa ni mwanga kwa sababu hajakaa vizuri na watu. Ila yaumi alqiyama watu watasema alikuwa mwanga. Waliomuona watasema mzee fulani alikuwa mwanga. Ambao hawakumuona wajukuu watasema baba, watoto watasema baba aliniambia kwamba mzee fulani alikuwa mwanga. Wajukuu nao watasema babu alitueleza. Kwa nini mwisho wa yule mzuri, mwisho wa huyu mbaya? Kwa sababu ya maingiliano mazuri na watu. Ndugu zangu, maimamu na mitume, hususan maimamu katika Ahlul Bait na mtume, maneno yao yamejaa, ni mengi mno kuhusiana na jambo la tabia njema. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
anasemaje? Anasema, afadilukum ahsanukum akhlaqa almuwattiuna aknafa alladhina ya'lafuna wa yu'lafun watuta'u rihaluhum. Afadilukum, wale waliokuwa bora wenu. Nani aliyekuwa bora katika jamii? Maneno mazuri haya, naomba unipe masikio mawili. Mtume anatufunza. Tuko gurupu la watu 50. Unataka kumjua aliyekuwa bora katika sisi? Ni yule anayetuzidi kwa tabia, ni yule aliyekuwa na tabia nzuri kuliko wote. Mwenye tabia nzuri kuliko sisi sote, huyo ndiye aliyekuwa bora wetu.
ambao wanaweza kuishi na jamii. Watu wanawazoea na wao wanaweza kuwazoea watu, wanaweza kuingiliana katika jamii. Katika nchi ya Tanga, sehemu za mpakani Horohoro, wakati huo ubaguzi, watu wa pwani walikuwa hawaozeshi watu wa bara. Mtu wa bara anapokwenda huko basi huitwa mbara. Akaja mzee mmoja wa kibara. Mzee huyu akajenga nje ya mji, hakujenga hata katikati ya mji, lakini ni mahali njiani. Mzee yule huenda alisilimu, lakini kipindi hicho makabila ya pwani, hata ukisilimu mbara we sio Muislamu, Uislamu wao wao tu. Yani ajabu yani. Hata mbara akisilimu yeye si Muislamu. Sasa huenda mzee alisilimu kwa siri na alikuwa haoi, ana mke kwa sababu hakuozeshi, we ni mbara. Mzee akawa na tabia moja, ni mkulima. Watu wa bara ni wachapakazi. Bwana huyu akawa tabia yake ni kulima viazi. Viazi ni katika mimea ambayo inavumilia sana jua. Nchi za pwani mara nyingi wakati wa mwezi wa Ramadhani ni wakati wa kiangazi na jua kali. Kwa hivyo muogo anakuwa haliki na muogo anakuwa ndio futari. Mzee huyu viazi ilikuwa hauzi, viazi vile anatoa sadaka. Unapokwenda, bwana umekuja, bwana nimepata viazi vya futari, anakwambia sawa, haya, ili tuta moja ni la kwako hili. Unang'oa tuta zima, unajaza viazi kwa ajili ya futari, hauzi hata shilingi moja. Ikawa ndiyo sira yake na mwenendo wake mzee wa kibara. Miaka nenda miaka rudi, ikajulikana kwamba mwezi wa Ramadhani ukitaka viazi nenda kwa mzee fulani. Uchuronda viazi miaiko bwana, uyang'ora viazi urondavyo. Hey, nataka viazi nenda huko. Pata watu wakidigwa lugha zao hizo. Ikajulikana hivyo katika tarikhi. Mzee yule ambaye Wadigo hakumuozesha na watu wa pwani akafa. Siku ya kwanza, siku ya pili haonekani kijijini, haonekani mjini, yuko wapi? Bwana mmoja akapita kule. Alipopita akaingia ndani, akampata mzee amekufa. Mzee wa kibara mfanyaje? Amekufa. Akaenda kuwaita watu kijijini waje wamchukue, wakamkoshe, alafu wamzike kama kawaida. Wakenda wakakusanyana kijijini kule. Walipokusanyana wamechukua kila kitu, mashepe yao na kila kitu, wakaja mpaka nyumbani kwa yule mzee wa kibara. Walipofika nyumbani pale, wakasikia ndani wako watu wanamkosha yule bwana, wanamkosha na huku wanapiga tahalilati, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah. Akakosha yule bwana na maji yanasikika, waya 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 waya. Jamani, nani anamkosha? Hakuna. Wazee wa kijiji wamekuja kukosha. Basi yule bwana akakosha huko ndani na tahalilati mpaka walipomaliza kumkosha, nyumba ikafunguka paa juu, kukafunguka juu ya nyumba, janaenza likatoka na watu hawaoni janaenza, lakini sauti inasikika, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah. Janaenza likatoka, linaonekana lile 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 mpaka janaenza likapotea. Kisa hiki nimekisikia na bwana mmoja kutoka Pemba ambaye nimekutana naye Bairuti kwenye miaka ya 1098 99, ananielezea kisa hiki. Huu ni bwana kutoka Pemba, anaelezea habari kwamba kuna kijiji kimoja cha Tanga yalitokea mambo hayo, na habari hizi hizi nimezisikia kutoka kwenye mdomo wa mama yangu akieleza kwamba ni katika kijiji chao Limetokea hilo jambo wakati wao ni wadogo. Jamani, nataka swala watu hiyo.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Umeona nilipokuambia kwamba siku zote mwenye tabia nzuri mwisho wake ndio anayekuwa mzuri, mwenye tabia mbaya mwisho wake hauwi mzuri. Al-Imamu al-Baqir salawatullahi wasalamuhu alayhi
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
anasemaje? Anasema ukitaka umuone mu'min amekamilika imani yake. Waumini wako wengi Sheikh, mimi ni muumini, Sheikh Amiri ni muumini, Sheikh wangu pale ni muumini, mheshimiwa pale ni muumini, Mwinyi pale ni muumini, sote hapa ni waumini. Lakini ni nani amekamilika imani yake? Nani amekamilika imani yake? Ndiyo maana mnapomuona mtu ni mtu wa swala za usiku, alafu pamoja na swala zake za usiku, lakini bado hakai vizuri na watu, hana kauli nzuri na watu, ujue huyo bado hajakuwa muumini sawa sawa. Mmenipata vizuri? Ni mtu anasoma Qur'ani kila siku, hatoki nyumbani mashaallah mpaka arudi juzuu 10 za Qur'ani. Vizuri kabisa, jambo zuri, jambo la kheri. Salatu laili saa 10 kamili haimpiti, jambo zuri, jambo la kheri. Lakini kumtukana Muislamu, kuzungumza maneno machafu, kumpiga Muislamu ni kitu anakiweza. Kukorofishana na Muislamu ni kitu anakiweza. Bado hajakuwa na imani iliyokamilifu, kwa sababu hajakuwa na tabia nzuri. Imam al-Baqir anasema inna akmala almu'minina imana ahsanuhum khuluqa, yule aliyekuwa mkamilifu zaidi wa iman ni yule aliyekuwa mzuri wao wa upande gani? Ni yule aliyekuwa mzuri wao wa tabia. Maneno haya yako mengi kutoka kwa Ahlul Bait alayhimus salam wanapozungumzia tabia. Na mkitaka mumtafute mtu aliyekuwa na tabia ambazo zilikuwa hazina kifano, tabia zilizokuwa zimekamilika, hazina mfano wake, basi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad,
Salli ala Muhammad wa ali.
yeye hana kifano. Mungu akamsifu kwenye Qur'ani, anasemaje? Wa innaka la'ala khuluqin adhim, uko katika tabia tukufu si za kawaida. Kama kuna tabia tukufu basi wewe hauna mfano wake. Amirul Mu'minin wa qaidul ghurri almuhajjalin imamul mashariq wal magharib Asadullah al-Ghalib Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala
Muhammadin wa ali Muhammad. Angalia anavyomsifu Mtume, anasemaje? Anasema Mtume, kana ajwada nnasi kaffa wa ajraa nnasi sadra wa asdaqa nnasi lahja wa awfahum dhimma wa alyanahum arika wa akramahum ishra man raahu badihatan haba wa man khalatahu fa'arifahu ahabba lam ara mithlahu qablahu wala ba'da. Ya Amir al-Mu'minin, anamuelezea Mtume alivyokuwa. Anasema Mtume katika watu makarimu, kwa kweli mkono wake ulikuwa mkono karimu. Mtume alikuwa akitoa, shekhe, kutoa, Masha Allah, hakuna kama Mtume, hakuna alichokuwa nacho atakupa.
Zaidi ya hivyo, alikuwa na kifua kipana.